Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nisikie sauti ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Ninawafurahia, nafurahi kuwaona tena pamoja nami mbele za Mungu wetu. Haleluya. Wageni wote waliopo katikati yetu, karibuni. Mungu awabariki kwa kuweko pamoja na sisi. Haleluya. Amen. Tunashukuru Mungu aliyetupa nafasi na neema ya kukusanyika mbele zake kama ilivyo furaha yake. Biblia inasema kwamba furaha yake ni kuwa pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tunakwenda kusikia neno la Mungu. Ukiwa na mahali pa kuandika, naomba uchukue kitu chako cha kuandikia, kalamu na notebook. Lakini pia ufahamu wako ufundishe na kumwomba Mungu na kusalimisha kwa Mungu ili usikose kuelewa neno la Mungu. Usikose kuelewa neno la Mungu. Usikose kuelewa. Biblia inasema Yesu alikuwa akizungumza na watu na walikuwa hawaelewi. Wakati mwingine wale vijana walikuwa wanaenda Emau, walizungumza nao kwa muda mrefu barabarani, lakini hawakuelewa. Haleluya. Kuna siku nyingine alihubiri na watu mifano mingi sana, hawakuelewa. Wanafunzi akaenda akamuuliza, mbona hawa tunasema nao kwa mifano tu? Akasema, heri ninyi mmejaliwa kujua siri hizi za ufalme, wao hawakujaliwa. Ili litimie neno nasema, watatazama lakini wasione, watasikiliza lakini hawatasikia, ili wasije wakaamini kwa mioyo yao wakaongoka nikawaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali pengine akasema, mbegu ikianguka njiani ni mfano wa mtu aliyesikiliza lakini hakuelewa. Halafu mara yule mwovu anakuja, lile neno analichukua. Kwa unapoketi mbele za Mungu siku zote kusikiliza neno la Mungu, omba kuelewa. Omba Roho wa Mungu akusaidie kuelewa. Omba kuelewa. Bwana wetu Kristo asifiwe. Naomba tusome katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 41 mpaka mstari wa 44. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Matajiri wangapi? Wakatia mangapi? Mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini. Mjane nani? Mjane lakini maskini. Biblia kwa wazi kusema maskini kwa sababu si kila mjane ni maskini. Kuna wajane matajiri. Huyu alikuwa ni mjane maskini.
Akatia senti 2 ambayo ni sawa sana kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze neno linasema unapokwenda toa sadaka, nani unayemuona kwenye chombo cha sadaka? Au nitumie neno, unaona nini kwenye chombo cha sadaka? Unapoenda kutoa sadaka, unaona nini kwenye chombo cha sadaka? Bwana wetu Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifundisha leo, nadhani nakaribia siku ya 18, nadhani leo ni 18 au 19, mfululizo nikifundisha kila siku juu ya kupajenga mahali palipobomoka. Katika mfululizo wote kuna wakati nilieleza kanisa lilivyojengwa. Paulo anasema kuna msingi uliwekwa na hakuna mwingine anaweza kuwekwa. Ni Kristo, hakuna mwingine anaweza kuweka. Lakini mtume anasema kwa neema niliyopewa mimi kama mkuu wa ujenzi, kuna msingi nimeweka. Na akaandika tena kwenye kitabu kingine cha Waefeso, hiyo ya kwanza ilikuwa Wakorinto. Waefeso akaandika kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Akimaanisha wakati kanisa linaanza, wale ambao Yesu aliwakabidhi kazi, kuna mambo waliyajenga ili hayo yawe mambo ambayo kanisa la Agano Jipya likiwa linajengwa litasimamiwa juu ya hayo. Haleluya. Niliorodhesha mengi leo, sina muda kuorodhesha, lakini moja wapo nilisema neno la Mungu. Kanisa la Agano Jipya lijengwe katika ufahamu wa neno la Mungu, fundisho la neno la Mungu na ufahamu wa neno la Mungu. Mambo mengine yaje baadaye, mambo ya kupona na mambo mengine yaje baadaye, lijengwe kwenye msingi wa neno la Mungu. Lakini kanisa pia lilijengwa kwenye maombi, lilijengwa kwenye kuomba. Haleluya. Kwa uchache baadhi ya misingi, wakati wale wazee waliojenga kanisa la Agano Jipya juu ya msingi ambao hakuna mwingine alikwisha anaweza kuweka, ulikwisha kuwekwa, yani Kristo. Wakati wanajenga hiyo misingi kwa neema waliopewa, walijenga kanisa lijengwe juu ya maombi. Haleluya. Walijenga kanisa pia lijengwe juu ya kukumbuka na kufahamu mauti na ufufuko wa Yesu Kristo na nguvu ya damu. Wajue kwamba wokovu wao si dini wala haukutokana na filosofi, ni kazi halisi iliyotendwa na Mungu kwenye msalaba, ndipo kanisa limezaliwa. Na ndio maana hawakukosa kushiriki meza ya Bwana kila mara au kila ibada, kwa sababu walitaka jambo hilo lisisahaulike, lisipoteze upya wake katika ufahamu wa waamini. Mauti ya Yesu na ufufuko wa Yesu.
Nguvu ya kufufuka kwake, nguvu ya damu yake kwa ajili ya ukombozi na upatanisho, uzima, uponyaji, mambo yote. Haleluya. Hayo mambo waliyasimamia. Haleluya. Na mengine mengi, niliorodhesha mambo mengi, nadhani yanafika 10. Niliorodhesha kwa neema waliopewa wale mitume, walijenga kanisa juu ya hayo, na mtume akasema, ninyi kila moja kama jiwe lililo hai mmejengwa pamoja juu ya misingi ya mitume na manabii, ili mfanyike kuwa maskani ya Mungu katika Roho, katika Roho Mtakatifu. Fanyike kuwa maskani ya Mungu. Kwa hiyo nikasema pia kanisa walilijenga kuhakikisha kwamba halipotezi nguvu za Mungu. Mtume anasema ili kuhubiri kwetu si maneno ya kushawishi akili za watu, lakini ni udhihirisho wa nguvu za Mungu, ili imani yenu isijengwe juu ya hekima ya wanadamu. Walijenga kanisa ambalo siku zote lilitakiwa kutokupoteza nguvu za Mungu. Na kwa sababu hiyo walizingatia nafasi ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Na misingi ya kanisa ilianza kubomoka wakati kanisa lilipoanza kupuuzia uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Waamini walipoanza kupoteza umuhimu na ulazima wa Roho Mtakatifu katikati yao. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine nataka niseme, siwezi kuorodhesha yote, wale waliokuwepo na wale ambao mnafuatilia kwenye mitandao mtaendelea kufuatilia kwa sababu yamerekodiwa yote. Lakini nataka kusema moja ya mambo mengine ambayo Yesu mwenyewe na wanafunzi wake waliosimamia ujenzi wa kanisa likianza waliyazingatia. Walizingatia kutotawaliwa na vitu. Haleluya. Kwa lugha rahisi, walizingatia kutoa maisha yao yote kwa Mungu. Mtu akisema amekuwa mwanafunzi, walikuwa wanaitwa wanafunzi, walikuja kuitwa Wakristo baadaye, lakini mwanzo walikuwa wanaitwa wanafunzi. Mtu akiitwa ni mwanafunzi, mwanafunzi wa Yesu, ilimaanisha kwake kwamba ametoa maisha yake yote kwa Yesu. Haleluya. Kwa lugha nyingine, amesalimisha maisha yake yote kwa Yesu. Na ukisema maisha, bahati mbaya Kiswahili na Kiingereza vinatofautiana sana kwenye hili neno maisha. Kwenye Kiswahili ukisema maisha unaweza kumaanisha kitu kingine. Kutoka hapo ukasema uzima unaweza kumaanisha kitu kingine. Ukisema uzima, kutoka hapo ukasema uhai, umesema tena kitu kingine. Lakini Kiingereza yote kinasema life. Unasema umesurrender your life to Jesus. Umesalimisha, yani wewe kamili. Na ukisema wewe kamili, ni wewe na vyote vinavyoweza kuwa na mfungamano na maisha yako. Ukiwa na madaraka, ukisema umesalimisha maisha yako kwa Yesu, una cheo, maanake na cheo chako umekisalimisha kwa Yesu. Haleluya. Ukiwa na taaluma au fani, career, wanasema career, ukatoa maisha yako kwa Yesu, lakini fani yako hujaisalimisha kwa Yesu, utajidanganya, maana fani yako ina mfungamano na nafsi yako. Kuna namna fulani kama ukiweka vizuri kwa Yesu, itaathiri mfungamano wako na Yesu.
Ukiwa na mali ukatoa maisha yako kwa Yesu, alafu kadhani mali zako hazina uhusiano na nafsi yako, usizisalimishe kwa Yesu, mali zako zitaathiri mfungamano wako na Yesu, kwa sababu nafsi yako pia ina mfungamano nazo. Haleluya! Ukiwa na tumie kitu gani tena? Labda afya yako nzuri, usiwe umejitoa kikamilifu kwa Yesu, afya yako ina mfungamano na nafsi yako. Ndio maana wengine mahusiano yao na Mungu hayafanani akiwa afya si nzuri na afya ikiwa nzuri, hayafanani. Akiwa na afya nzuri, mahusiano yako na Mungu yana sura nyingine. Afya ikitetereka, mahusiano yake na Mungu yana sura nyingine. Tunakwenda pamoja? Ni kwa sababu huwa hatukumbuki kwamba hata afya yetu ina mfungamano na nafsi yetu. Haleluya! Kwa ukisema umetoa maisha yako kwa Mungu, elewa kwamba inamaanisha kutoa maisha yako na vyote vinavyoyagusa maisha yako. Afya yako inagusa maisha yako, mali yako inagusa maisha yako, taaluma yako inagusa maisha yako, kazi unayofanya inagusa maisha yako, cheo ulicho nacho mahali popote ulipo, popote unakofanyia na cheo chako huko kinagusa maisha yako. Yesu asipokichukua kinaweza kuathiri maeneo fulani ya ushirika wako na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa lugha nyingine, watu wale walijenga kanisa ambalo wamelifanya likaelewa kwamba ukija kwa Yesu umekuja na maisha yako yote. Na maisha yako yote inamaanisha wewe na vingine vyote vinavyohusiana na maisha yako. Haleluya. Ndiyo maana kuna tofauti ya jambo hili nataka kulisema unapozungumza ishu ya mali yako. Yesu akiwa anazungumza habari ya mali zetu alisema ukienda kutoa mali yako au sadaka yako kwa Mungu, hakikisha kwamba unachokielewa ni kwamba una deposit mbinguni. Yaani mali yako unatoa hapa, sijui chombo kile cha sadaka, vyovyote unavyotoa, fahamu wako ujue na uone kwamba nimeenda kwenye dirisha ambapo mbingu ziko na kuna tela yuko hapo, nimeweka hapo hela, ameichukua, ameicredit kwenye akaunti fulani kule mbinguni. Kuna ongezeko la hazina yangu mbinguni limetokea. Haleluya. Uende unaona kama unavyoona ukienda benki. Ukienda benki na pesa umeenda kuziweka, unafika kwa yule tela, umeshajaza fomu, kama ni fomu ya kudeposit, umeshaweka pale hela zako na ile fomu, anapoichukua kwenye ile mashine yake anayotumia kutunza kumbukumbu zako, kwanza unachojua cha kwanza, kuna akaunti yako. Mnanielewa vizuri? Kuna akaunti yako ambayo jina lako linasoma jina lako, lakini kuna namba ambayo ni ya kwako ya akaunti, haifanani na namba ya mtu mwingine.
Kwa umeijaza kwenye ile karatasi na una hakika kwamba tela akichukua ile pesa ataiweka kwenye ile namba yenye lile jina, na halafu atajumlisha ilivyokuwa, hii nayo imeongezeka. Yesu anasema jiwekeeni hazina mbinguni. Akiwa anazungumza tunapokwenda kutoa, jione kama enda mbele ya tela, lakini ni wa ulimwengu wa roho, halafu umeweka hela yako au mali yako, halafu unaona kuna akaunti yako, halafu kwenye ile akaunti yako amekuongezea kile ulichoweka. Jina la Yesu libarikiwe. Ameongeza kile ulichoweka. Uone hivyo unapoenda kutoa, uone hivyo. Ndio maana nimesema somo nasema, unaona nini unapoenda kutoa? Unaona nini unapoenda kutoa? Jambo la kwanza, kwa mfano ule ule, huwezi kupeleka huna akaunti. Yaani ukipeleka hela hujawahi kufungua akaunti, nimekuja kuweka hela, umeenda kumpa zawadi yule tela. Kwa sababu ili iongezeke kwako lazima kuwe kuna akaunti yenye namba ya kwako na jina la kwako. Kama huna halafu kajifanya kupeleka hela, umempelekea zawadi. Kwa jambo la kwanza, uwe na akaunti. Na kuwa na akaunti kunaanza unapokuwa na wokovu wa kweli, unajulikana mbinguni. Unajua unaweza kusali kanisani usijulikane mbinguni. Kwa ukitoa hela zako umemwachia tela. Kanisani tuna vitabu tunaziandikaga. Jina la Yesu libarikiwe. Umeziacha kanisani na sisi tunajua kuandika, tunaziandika, lakini nakuhakikishia kama huna akaunti mbinguni, maanake kama wokovu wako ni ule usiojulikana mbinguni, hakuna kilichoongezeka, ila kwenye vitabu vyetu zimo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu tunajua kuandika, zimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vitabu vyetu zimo, lakini mbinguni hakuna kilichoongezeka, kwa sababu hakuna hili itaongezeka mahali hakuna akaunti, na hakuna akaunti haina mwenyewe. Kwanza hakikisha jina lako lipo mahali mbinguni, upo. Hakikisha upo mbinguni, upo mbinguni, wanakujua, una rekodi kwanza ya jina. Wangapi wamenielewa nachoongea? Hakikisha mbinguni una rekodi ya jina lako kwanza. Haleluya. Baada ya hapo, unapoanza kuweka hazina zako mbinguni, zote zinakuwa credited kwenye jina lako. Sasa kama halipo, tutakutunzia tu kanisani, sijui kama tutakurudishia, na hatuna mpango wa kukurudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutachukua lakini hatutakurudishia kwa sababu utaratibu huo haupo. Niwahi kusikia mahali fulani mtu mmoja alihama kanisa akadai mabati yake aliwahi kutoa. Na mchungaji akamwambia hakuna shida, njoo kanisa liko hapo, anza kuezua hayo hapo. Akaogopa kuezua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mabati yako hatuna shida nao, hayo hapo juu, anza kuezua mwenyewe. Sasa huyo anakuambia mimi niliweka kanisani, sina nilichoweka mbinguni. Ndio maana anadai, ni kwa sababu anajua alikoweka. Walioweka mbinguni wana draw. Mungu wakimlilia kwa shida, Mungu anaangalia kwenye akaunti zao, ana debit kutoka kwenye akaunti zao mbinguni. Walioweka kanisani wanaenda kudai bati zao kanisani. Nakuuliza jirani yako, unawekaga wapi? Haleluya. Unawekaga wapi wewe? Si ndio maana wengine mmejaa madai, si kwa sababu mnaelewa mnakowekaga. Haleluya.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu akataka kudemonstrate. Siku zote Mungu yupo, Mungu ni roho. Tunapotoa anatuona, tukitoa vizuri anatuona, tukitoa vibaya anatuona. Lakini Yesu siku katika mwili akataka adhihirishe, awatie ufahamu wanafunzi kwamba wakitoa huwa yupo hapo. Sio kwamba ni tukio moja tu Yesu alikuwepo kwenye sadaka, ila ni tukio moja alikuwepo kwa mwili, ili adhihirishe kwamba kila watu wakitoa Mungu huwa yuko hapo wanapotoa, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kutaka kuona wanatoa kwa msukumo gani. Kiingereza wanasema motive. Wanataka wajionyeshe, wanataka wapate sifa, wanataka wafanyeje? Motive. Anakuwepo kuona wanaotoa na msukumo unaowafanya watoe. Ni kumpenda Mungu au ni sababu nyingine ya kimwili? Wajulikane, wafanyeje? Watu wana sababu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sababu ya pili, anataka wajifunze kwamba sadaka zao wanapozitoa zinapokelewa kwa mahusiano ya kilichotolewa na ukubwa wa baraka mtu alionao. Narudia, anataka wanafunzi wajue kwamba swala si kutoa, kwamba Mungu unapotoa anakuwepo kuangalia. Je, utoaji wako una mahusiano na ukubwa wa baraka, ukubwa wa wingi, ukubwa wa ubiriki ulionao? Haleluya, haleluya. Kwa kaketi pale, watu wakatoa, watu wakatoa, watu wakatoa, watu wakatoa. Katika ule mstari wa watu wanatoa, kaja mjane mmoja ambaye Yesu ni Mungu alimjua. Sidhani kama kulitolewa maelezo ya wewe, mimi ni mjane na kadhalika. Yesu alimjua tu mjane, na ni mjane maskini. Yule mjane amekuja na senti mbili, na hiyo senti mbili ndio fedha yote alionayo, lakini Biblia pale mwishoni inaongezea kusema pia ndio aliyoitegemea kwa riziki. Unaweza kuna kusema ndio pesa ndio nayo, lakini kuna maharage na mahindi na viazi. Umeelewa vizuri? Mimi naweza kuwa sina fedha nyingi mfukoni nikatoa yote, lakini viazi vipo. Haleluya. Maharage yapo na mahindi yapo. Huyu mama Biblia inasema alitoa yote, hakuna viazi wala mahindi wala maharage, ndiyo riziki yake yote, ndiyo hiyo anategemea hata yeye. Haleluya. Alitoa yote na ndiyo riziki yake yote. Wakati mama anatoa, sidhani kama alikuwa wa mwisho, na hisi alikuwa mahali fulani katikati. Na Yesu hakusimamisha watu waache kwenda kutoa, lakini Yesu kwa kawaida alikuwa anaketi hapo, wanafunzi wake wako jirani hapo. Haleluya. Biblia inasema Yesu pale pale akawakusanya. Hebu sogeni karibu, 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 karibu. Akawaweka karibu zaidi kuliko alivyokuwa ameketi. Akawaambia, yule mjane mnayomuona pale ametoa kuliko watu. Biblia inasema aliambia wanafunzi wote, usifikiri alikatisha halafu akatangazia mkutano. Mama mwenyewe hakujua kama Yesu amemsifu, wala kama Yesu ameona sadaka yake, hakujua. Watoaji wengine hawakujua. Yesu aliambia tu wanafunzi, na hiyo ina maana. Yesu aliambia wanafunzi kwa sababu anataka wajifunze mahusiano yao Na mali zao kuhusiana na ushirika wako na wao na Mungu kama wanafunzi, kwa sababu kinachotangulia ni wanafunzi. Umeelewa? Nimesema kinachotangulia ni nini? Ni wanafunzi. Mambo ya kutoa yanafuata baada ya wanafunzi, yale mengine ya huko hayajulikani. Haleluya! Wajue, kwa sababu hawa ndio anakwenda kuwatumia kujenga misingi ya kanisa. Yesu anapomaliza kununua kanisa msalabani na kupaa mbinguni, hawa jamaa ndo anawaacha kujenga misingi ya kanisa. Kwa akataka hawa hili jambo walielewe, ili walifundishe kanisa wanapojenga misingi ya kanisa, walifanye kanisa lielewe jambo hili. Anawafundisha ili walifundishe kanisa wanapokuwa kijenga misingi ya kanisa. Kanisa lianze likijua hili jambo kwamba Mungu siku zote yupo karibu na sadaka zetu. Mungu siku zote yupo karibu na sadaka zetu. Yupo karibu na sadaka zetu. Anazitazama kwa karibu sana sadaka zetu. Yupo karibu na sadaka zetu na anazitazama kwa karibu sana sadaka zetu. Tunapotoa sadaka zetu, Mungu haangalii tu sadaka, anaangalia mioyo yetu tunapotoa. Akasema, mmeona hii, hao wengine wote wametia katika vilivyowazidi. Unasikia hilo neno? Hawa wengine wote mliona wakitoa nyingi nyingi, wametoa katika zile zilizowazidi. Ila huyo mwanamke ametoa kutoka katika hazina ambayo hakubakiza chochote, lakini mbaya au zaidi ya hayo ndio iliyokuwa riziki yake. Haleluya! Ndio iliyokuwa riziki yake yote. Baada ya hapo haijaandikwa wanafunzi walijibuje, lakini uko mbele walipoanza kanisa unaweza kujua walielewa hawakuelewa. Jina la Yesu libarikiwe. Walielewa. Walipokuwa wanajenga kanisa walielewa, utajua wale jamaa walielewa. Walivyoliongoza kanisa la Matendo ya Mitume utajua walielewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati Bwana Yesu anasema maneno yale, alikuwa anayasema akijua kwamba ndani ya ulimwengu wa roho, kumbe tunapoleta sadaka kwenye chombo cha sadaka, yuko anayepokea. Sio chombo kinachopokea, wala sio yule mhudumu aliyesimama pale, wala sio mchungaji atakayekwenda kusimamia mapato hayo yataenda wapi, atafanya nini. Yupo anayepokea, na kupokea kunafanyika muda ule ule mtu anatoa. Yupo anayepokea na kudhihirisha yanapokelewa pale. Nisikilize, Yesu alisemea pale, hakusubiri baadaye. Aliita wanafunzi pale pale, walikuwa hawako mbali. Hata hivyo walikuwa wanamzunguka tu, kulikuwa ni kuwaambia sogeni, sogeni pole pole, alafu anawaambia mmeona kilichotokea hapo? Haleluya, huyu ametoa kuliko wote. Bwana Yesu sasa. Halafu mwenyewe aliyetoa hakusikia, na wengine wote waliokuwa wakiendelea hawakusikia. Waliosikia ni wanafunzi peke yao. Na mimi nakumbuka maneno ya Mungu. Yesu anasema sisemi lolote mpaka nimemwona Baba yangu analisema. Anasema sifanyi jambo lolote mpaka nimeona Baba yangu analifanya. Kwa nina hakika wakati Yesu anakwenda kuketi pale karibu na chombo cha hazina, aliona baba yake amehudhuria. Wakati watu wanaanza kutoa, baba yake amehudhuria kwenye chombo cha hazina na Yesu akahudhuria. Maana anasema nafanya jambo nikiona baba amelifanya.
Anahudhuria karibu na chombo cha hazina, ameona Baba mwenyewe amehudhuria, watu wanatoa, Baba amehudhuria kwenye chombo cha hazina na Yesu akahudhuria kwenye chombo cha hazina. Jina la Yesu libarikiwe. Halafu watu wametoa, akawa naona Baba matoleo hayamgusi na Yesu hayamgusi pia. Watu wakatia vitu vingi, Baba hakuna kinachomgusa. Anawaacha wanapita, wanatoa, wanaenda, Baba hakimgusi na Yesu hakimgusi. Wanapita, wanaenda, wanatoa vingi vingi, wengi wakatoa vingi na Baba hakuguswa na vingi wala wingi. Wangapi wanaelewa wanachohubiri hapa? Baba hakuguswa na wengi wala vingi. Baadaye akaja mama mmoja mjane maskini akatia kadogo. Yesu bila shaka kwa neno lake nafanya jambo nimemwona Baba akifanya, akaona Baba amechangamka. Haleluya! Akaona Baba amechangamka. Kuna mtu ametoa utoaji ulionigusa, kuna mtu ametoa na nimeguswa na utoaji. Haleluya! Pengine akaona Baba anaambia malaika, hebu sikilizeni, kuna jioni muone, kuna mtu katoa hapa leo, kuna mtu katoa leo. Yesu naye akakusanya wanafunzi, njooni muone, kuna mtu katoa leo. Haleluya. Kwambia sadaka unayotoa haisubiri masaa kupokelewa, inapokelewa muda unapoitoa na inakataliwa muda unaoitoa. Inaweza kumtikisa Mungu muda ule unapoitoa, na inaweza isimtikise Mungu muda unaoitoa. Walitoa, Mungu haikumtikisa. Mmoja katoa, Mungu akachangamka. Na Yesu akamwona Baba amechangamka, na yeye akachangamka. Haleluya! Kaanza kuongea kwa nguvu, watu wanafunzi, sikilizeni, kuna mtu katoa, njoni muone, andikeni hii. Haleluya! Bwana Yesu alipoambia wanafunzi wake jambo lile, alikuwa anataka kuambia hayo maneno niliyosema kwamba sadaka kwanza inapokelewa. Haleluya. Alitaka kuambia kwamba sadaka inapokelewa kwa sababu mbili. Moja, umekujaje? Wale walivyokuja na shofu zao na utajiri na nini, Mungu akawatazama akakaa kimya. Wengine hata majina yao inawezekana kwenye kitabu kinachorekodi mtu ametoa mbinguni hayamo. Kwa siri mbinguni kurekodiwe lazima na jina liwe lipo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Alipokuja yule mama, nataka nikuhakikishie, japokuwa haikuandikwa, yule mama ilikuwa riziki yake, lakini na hakika hakulala njaa. Biblia inasema ilikuwa riziki yake yote, lakini hakika baada ya kutoa ile, maana yake tafsiri yake, mbinguni kuna watu walitoa vingi, rekodi mbinguni kasoma zero, hakuna credit nini inaitwa credit, hakuna credit imefanyika. Mnanielewa vizuri? Kuna watu walitoa, halafu mbinguni hapakukredit chochote, zero. Yule mama ametoa 100% alivyonavyo, unafikiri nini kilitokea? Mbinguni credit ilisoma namba kubwa, sio zile senti mbili tena. Haleluya! Mbinguni ile kitu ilikuzwa. Haleluya! Si ndio formula za kimbingu? Mahali pengine sana sema utazidishiwa mara 100. Mahali pengine sana sema itakuja kifuani mwako, imeshindiliwa, imesukwasukwa, imejazwa na kumwagi. Haleluya! Chochote kilichofanyika, kilichoandikwa pale kwamba huyu mama kaweka hazina mbinguni, kilichowekwa kwenye ile namba pale iliyoandikwa ya ukubwa wa alichoweka ni kubwa.
Na nina hakika yule mama alipoenda kulia mbele za Mungu, nimetoa chote Baba, sina nilichobakiza, sasa Mungu naomba unilishe nisilale njaa. Ni kwa sababu Biblia haijaandika tu, lakini na hakika miujiza iliyomtembelea ile siku, alikula vizuri kuliko ambavyo angekula kama angebaki na ile hela. Nina hakika. Na hakika alikula vizuri kuliko ambavyo angekula kama angebaki na ile hela. Haleluya. Kuna watu wametoa vingi, mbinguni kumesoma sifuri. Kuna mtu katoa kidogo, mbinguni kumesoma namba kubwa. Haleluya. Haleluya. Narudi tena kumalizia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anaangalia ni moyo gani umetoa ili sadaka ya mtu imguse Mungu. Ni moyo gani wa aina gani? Haleluya. Sadaka ni sehemu ya udhihirisho, ni lugha ya udhihirisho wa uchaji. Narudia, sadaka ni lugha ya udhihirisho wa kiwango cha uchaji wa mtu kwa Mungu. Ibrahimu alipotoa, unajua alikutana Mungu na yule mwanamke pamoja. Wakati huo Mungu katoa mwana wake pekee, mwanamke naye katoa hela yake pekee. Wamekutana, walichangamkiana sio kidogo. Aliyetoa mwana wake pekee na aliyetoa hela yake pekee, riziki yake pekee, wakakutana kwenye kikapu cha matoleo, wakakutania kwenye sanduku la hazina. Jina la Yesu libarikiwe. Aliyetoa mwana wake pekee na aliyetoa riziki yake pekee wakakutania kwenye sanduku la hazina. Yule mama hawezi kubaki kama alivyokuwa. Haleluya, haleluya. Hakubaki kama alivyokuwa. Nichotaka kusema ni nini? Ninapomalizia, mwanamke yule ametoa 100%. Kwa Mungu anaangalia vitu viwili. Cha kwanza anaangalia moyo uliotoa. Pili, anaangalia kiwango kilichotolewa ukilinganisha na ukubwa wa anachomiliki mtu. Narudia, kiwango alichotoa ukilinganisha na ukubwa wa kubarikiwa kwake. Very important, muhimu sana. Kwa unapokuja kutoa, swala si kutoa, unatoa kutoka kwa zina gani? Yale maneno aliyosema Yesu yalimaanisha hivyo. Hawa wametoa kidogo katika vilivyowazidi. Kwa kutoa, ni moyo gani umetoa? Kuna moyo bahili. Ni mtu anatoa lakini kwa moyo bahili. Moyo bahili. Niliwahi kufundisha siku moja hapa lakini nilianza kufundisha mara ya kwanza kule Tarime. Niliitwa Tarime kwenye mkutano wa CPCT kwenye kongamano nikafundisha. Nikasema kwenye utoaji, walikuwa wameniomba nizungumzie utoaji. Nikasema kwenye utoaji tunatoa kwa mioyo minne. Na kila mmoja ana mmoja wapo. Moyo wa kwanza ni tajiri anayetoa kwa moyo wa utajiri. Moyo wa pili ni tajiri anayetoa kwa moyo wa umaskini. Yaani ni tajiri kwa muonekano ila ni maskini kwa moyo, na anatoa kama maskini. Ni tajiri anayetoa kama maskini. Haleluya. Kuna tajiri anatoa kama tajiri kweli, na kuna tajiri anayetoa kama maskini.
Halafu kuna maskini anatoa kama tajiri. Ndio huyu mwanamke ni maskini, lakini utoaji wake ni wa kitajiri. Halafu kuna maskini mpaka utoaji wake ni maskini hivyo hivyo kila siku. Hata mkisema leteni shilingi tano tano tano, ukawapa wiki mjiandaeni mlete shilingi 5, atakuja atasema mimi sina shilingi 5. Huyu sio maskini, huyu ni moyo maskini. Huwezi kukaa nzima ukakosa shilingi 5. Okay, nilikuwa namaanisha 500 anyway. Hakuna shilingi 5 kwenye mzunguko wa Tanzania. Nilikuwa namaanisha shilingi 500. Yaani huwezi kukaa wiki nzima hata kama ni maskini gani. Jamani, si utaenda tu hata kwa mtu kamwambia nikufulie suruali yako na gauni yako, suruali ya mume wako na gauni yako hiyo nipe 500. Utakosa hata hiyo akili. Lazima uwe maskini kuanzia kwenye akili. Kukosa 500 wiki nzima, lazima uwe ni maskini kuanzia kwenye akili. Umeamua ipate halafu na ikosa wiki nzima, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu, nilikuwa nasema nilichofundisha. Kwa nikafundisha kuna maskini anatoaga kama tajiri. Halafu kuna maskini anatoa hivyo hivyo kama maskini. Siku zote jamani hana, yani siku zote hana, siku zote hana. Ukiona siku zote hana, maana yake hana hata fikra ya kufanya jitihada. Hakuna jitihada anafanya. Yeye anasubiri ziteremke. Hana jitihada jamani. Lakini mimi najua Jumapili kuna mchango wa 500 500 na mimi nimedhamiria kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi nitaitafuta tu. Nitaenda popote ambapo kuna kibarua cha aina yoyote, nitaitafuta tu. Nitakuta hata mtu anashusha mabegi kwenye gari, nitamwambia nikusaidie, nikusogeze, unapeleka sehemu gani? Pale namsogezea, ananipa 200. Siwezi kukosa. Nitaitafuta tu. Jina la Yesu libarikiwe. Nimedhamiria nitatoa, siwezi kukosa. Siwezi kukosa. Kwa hiyo nilikuwa nasema utoaji unapima kiwango cha uchaji. Alitoa mwana pekee Ibrahimu. Mungu akasema, sasa nimejua kwamba unamcha Mungu kwa sababu hukunizuilia mwanao, tena mwanao wa pekee. Kwa hiyo hakika kama kubariki nitakubariki na nitazidisha uzao wako, kwa sababu nimejua unamcha Mungu. Utoaji unapima kiwango cha upaji, cha uchaji. Kutoa kibahili ni indicator ya kutokumcha Mungu. Haleluya, haleluya. Kutoa kibahili ni indicator ya kutokumcha Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu akakaa kwenye kikapu. Nimalizie kwa kusema, unapokuja kwenye kikapu cha sadaka, siku zote unapotoa sadaka, unaweza kuona kimojawapo kati ya vifuatavyo. Moja, unaweza kuona chombo cha sadaka. Yaani wewe unajua chombo, na ukiwa unatoa kwa kuona chombo utatumbukiza. Hiyo tunasema ni sadaka imetumbukizwa kwenye chombo. Haleluya. Lakini unaweza kuja kwenye chombo cha sadaka ukaona shemasi. Haleluya. Na siku hii unakuwa makini, shemasi gani yupo leo. Kuna wengine huamini, unapunguza na kutoa wasije wakapita nazo. Wengine unamwamini. Kiona unayemwamini.
Jina la Yesu libarikiwe. Mashemasi msijisikie vibaya, simaanishi hiyo. Wa hapa wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona shemasi, hukuona kingine. Kwa umetoa sadaka ukijua shemasi mzuri leo anasimamia matoleo yetu, hamna matatizo. Haleluya. Lakini unaweza kuja kutoa, unaona mchungaji ambaye baadaye ndiye atakayesimamia usimamizi wote wa fedha, zitatumikaje, zitafanyaje. Unajua zimeenda kwa mchungaji hizo. Unatoa, umeona mchungaji. Na mimi na hakika ile siku hapakuwa na mtu alinoti kwamba Yesu amekaa karibu na kikapu na sanduku la hazina na baba yuko pale. Kama kulikuwa na msimamizi wa yale mambo, ni kuhani, ni Mlawi, yeyote aliyekuwepo, walikuwa wanamuona yule. Nina hakika hakuna watu waliona tunapopeleka sadaka hapa amekaa Mungu pale, hawakuona. Yesu walimuona kama mhudhuriaji mwingine wa ibada. Yesu alikuwa amekaa pale na wanafunzi wake kama mhudhuriaji mwingine wa ibada. Lakini hakuna aliyegundua pale kwenye ile sanduku tunapopeleka sadaka Mungu amekaa pale, hawakugundua. Wangegundua inawezekana wangefanya tofauti. Ni Yesu tu alikuwa anajua Baba yuko pale, na kwa hiyo Yesu yuko pale anaigiza anachofanya Baba. Baba kifanya hiki naye anakifanya, Baba kiongea hiki naye anakiongea. Kwa naomba, somo langu linasema unapokwenda kutoa sadaka unaona kitu gani? Naomba kuanzia sasa unapokwenda kutoa sadaka zako, ona Mungu kwenye sadaka zako. Ona Mungu pale unapopeleka sadaka zako. Anza kujifunza kuona Mungu mahali unapopeleka sadaka zako. Itabadilisha namna yako ya kutoa. Itabadilisha mtazamo wako kwenye utoaji. Itabadilisha mtazamo kabisa. Hutatoa kama ulivyozoea kutoa. Ukishaanza kutoa, unaona Mungu mahali unapopeleka sadaka. Utabadilisha namna yako ya kutoa, utabadilisha mtazamo wako wa kutoa, na utabadilisha viwango vyako vya utoaji. Vitabadilika. Viwango vya ukianza kunaelewa, unaona Mungu mahali unapopeleka sadaka, viwango vyako vya utoaji havitabaki hivyo. Haleluya. Moyo wako wa utoaji hautabaki kama ulivyokuwa. Kutatokea mabadiliko makubwa sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Bado naendelea kuongea kuyajenga yaliyobomoka. Jambo hili ni miongoni mwa mambo yalibomoka. Hayaendelei kwa namna yalivyojengwa wakati kanisa linajengwa kule mwanzo. Ni miongoni mwa mambo ambayo adui hapa aliyabomoa hapa katikati, na watu wa Mungu akaweka kwenye maisha ambayo yasingekuwa ndio maisha yao, kwa sababu aliyabomoa. Na watu hawakujua kama kuna kitu kimebomoka. Alivyobomoa maombi, watu siku hizi wanatatua matatizo yao kwa maneno zaidi kuliko maombi, na kwa kesi nyingi zaidi kuliko maombi. Ndivyo ambavyo na kwenye utoaji amewafunga watu wasijue namna Mungu anavyopokea sadaka, ili ya kwamba maisha yao yawe yale ambayo sio Mungu aliyopanga wayaishi. Lakini naomba katika jina la Bwana Yesu, Mungu atusaidie tuweze kurejelea maisha Mungu aliyotukusudia. Tuanze kwanza maisha yetu majina yetu yaandikwe mbinguni. Kama kuna mtu anaona kama hana hakika kama jina lake liko mbinguni, ninaomba ninapokuwa nahitimisha ibada hii ataomba sala pamoja nami. Funika macho yako kila moja. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Nimesikia neno lako, ninaomba unisaidie kujichunguza na kujitathmini pale ambapo ninakosea na nadhani sio makosa. Ninaomba unifundishe kupambanua, na ninaomba unisamehe kwa makosa hayo. Ninaomba damu ya Bwana Yesu initakase na inioshe katika jina la Yesu. Naomba unipe neema ya kuwa na maisha ambayo jina langu na akaunti yangu ninakuweka hazina zangu
imeandikwa mbinguni katika jina la Yesu. Kama ulivyowaambia wanafunzi wako kwamba wasifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, lakini wafurahi kwamba majina yao yameandikwa mbinguni. Na ninaomba hilo jambo liwe kipaumbele changu kila siku, kufurahi kwamba jina langu liko mbinguni katika jina la Yesu. Naomba unifundishe, naomba unielekeze, naomba unisaidie, naomba unipe neema nijue kutoa nikikutazama wewe, nijue kutoa sadaka zangu, kutoa matoleo yangu nikikutazama wewe, nikikuona wewe mwenye kupokea sadaka, mwenye kupokea matoleo katika jina la Yesu, kwa sababu nadhihirisha kwamba nakucha wewe, nami napenda kukucha wewe. Sipendi kuwa na mabwana wawili.